Site ilianza na changamoto, mkandarasi kuna vitu alikuwa anakwama, lakini kama washauri tulifanya vikao kadhaa ili kuweza kumsaidia mkandarasi. Alipata changamoto mojawapo ni ya malipo ambayo tuliweza kumsaidia, bondi zake ilikuwa hazikidhi. Kwa hiyo tuliweza kumsaidia, tulishauriana kwenye kikao pamoja na wizara. Pia alikuwa amepata changamoto wakati wa ujenzi, ilikuwa aliweza kuhamishwa kutoka kwenye ilikuwa kwenye site moja ndo alipelekwa kwenye site mbili, alipiki mpaka akaletwa hapa. Alipofika hapa alibidi aandae ili eneo kwa ajili ya aweze kufika, kulikuwa na landscaping ili aweze kuanza kujenga, lakini mpaka sasa hivi toka amelipwa spidi yake imeongezeka na inaonyesha alivyoomba extension of time anaweza kumeet target ambayo inatakiwa.
Hapa amekabidhiwa lini?
Hapa amekabidhiwa mwezi wa pili,
Mwezi wa pili. Na huu mkataba ni wa muda gani?
ni mkataba ni miezi 6,
Kwa hiyo sasa hivi imeshapita miezi mingapi?
imeshapita miezi 6, miezi 6 imeshaonyesha.
Sasa wewe unasemaje kwamba atamaliza kwa
Atamaliza kwa sababu aliomba extension of time. Nimemuomba, ameomba extension of time mpaka mwezi wa 12.
muda gani? Kama miezi 6 yuko hapa, miezi ya 12 tutakuwa tuna shule hapa. Kwanza unapoomba extension unaomba kwa muda, yaani unaomba mara mbili yake. Yaani nyinyi mnachotaka kutuambia ni kwamba project hii badala ya miezi 6 itafanyika kwa mwaka. Na sababu zake ni nini? Wewe consultant.
Ndio.
Yaani wewe badala kuwa upande wetu, wewe uko upande wa contractor.
Hapana, sio upande wa contractor.
Sasa kwa nini nasema hayo unayosema?
Okay, kwenye vikao vyote ambavyo vilifanya hiyo kati ya extension ya miezi 12.
Kwanza ngoja.
Ndio.
Huyu alishindwa kuanza kwa wakati kwa sababu alikuwa hajatimiza bodi.
Ndio.
Kwa nini mnampa kazi kwa wakati hajatimiza bodi?
Okay, kwa alikuwa kwa sababu imekuja bondi tukaona system ya kwanza kuvunja contract na kwanza nani mpya ili kuweza.
Kutotimiza bondi ni kuvunja contract. Kutotimiza bondi ni kuvunja contract, kwa sababu huwezi kuanza kazi kama huna bondi. Ndio maana yake ndio hii. Hapa tulipofika ni kwa sababu huyu bwana hana uwezo. Huo ndio ukweli. Huyu bwana hana uwezo. Nyinyi badala ya kusema ukweli kwamba huyu bwana hana uwezo, mnaremba maneno, mnatafuta visingizio. Wewe unasema huyu kachelewa kupewa site. Sawa. Nakubali hilo kosa letu. Lakini toka akabidhiwe site mwezi wa pili, huu ni mwezi wa 7, kuna karibu miezi 5 na kitu, yani karibu anafikia miezi 6.
Ndio.
Yuko kwenye ground floor, hajatoka. Alafu wewe unatuambia nini? Wewe bwana, kwa nini ulikuwa na bodi?
Kilichochelewesha zaidi ni kwamba bodi ambazo tulikuwa tumeziweka zilipaswa zifanyiwe utaratibu ili ziweze kupewa ile garanti,
Ni kwamba bondi kuzifanyiwa utaratibu ili ziweze kufaa ile garantii. Kwa hiyo bado kidogo muda ulichelewa.
Wewe umewahi kujenga kabla
Ndio.
bila bodi?
Hapana.
Ulikuwa unaweka bodi? Kwa nini unataka mradi huu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar usio na bodi?
Ndio. Hapana, tuliweka bondi
lakini haikuwa ime.
imekidhi kama ambavyo tulikuwa tumefikiria.
Ikiwa hujakidhi ndio huna. Maana wewe unachezesha maneno kwamba bondi ninayo lakini haijakidhi. Kama huna bondi ndio huna. Kama haijakidhi maana yake huna. Ndio maana tuko hapa. Miezi 5, huu wa 6 unaingia. Uko ground floor hujatoka. Alafu unatuambia wewe unapaswa kuendelea na hii kazi. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe huna uwezo. Na kibaya zaidi ni kwamba Wizara ya Elimu hapa umetuficha nini wizara? Huyo mtu anapewaje kazi wakati hana bodi? Angekuwa na bodi huyu tusingepata hasara. Leo tukimfukuza huyu tungechukua pesa zake. Mpaka leo yeye ameleta certificate ngapi? Mbili. Certificate amelipwa hajalipwa? Tatizo la kuchelewesha ni nini sasa? Kwa sababu tungekuwa hatujalipa certificate, angesema sijalipwa, lakini certificate zimelipwa. Wewe baada ya miezi 5 6 sasa tunazungumzia huko hapa, huna majibu bwana. Huyu ni nani huyu? Tena Kama amechukua pesa zetu zaidi tumshtaki kabisa. Hufai, huwezi wewe. Na wewe consultant, wewe lazima uwe blacklisted kwa hapa Zanzibar, usifanye kazi hapa. Wewe ulipaswa kutushauri sisi tumfukuze huyu, badala wewe kutushauri sisi tumpe miezi 6 mingine.
Mheshimiwa, hiyo aliyotuma ni proposal ya kuongeza miezi 6, haijakubaliwa.
Lakini wewe si ndio unasema, wewe si ndio consultant?
Ndio.
Wewe ndio ulipaswa utushauri sisi. Wewe sisi tunakulipa kwa ushauri. Ushauri gani unatupa? Tumpe mtu asiyeweza miezi 6 mingine? Wewe pia hufai. Sikilizeni. Huu mkataba uvunjwe. Hawawezi. Mkataba uvunjwe. Hawa, hii kampuni ya ujenzi, contractor huyu Zanzibar hapa sitaki tena kumsikia.
Tunasema kama mbwai.
Huyu consultant pia hafai, kwa sababu huyu consultant alipaswa tushauri sisi siku nyingi kwamba contractor wake huyu hana uwezo. Badala yake yeye anaremba, anatutafutia njia ya kumfanya sisi tumwamini. Kama miezi 6 tumeshampa yuko hapa, tuna uhakika gani miezi 6 mingine kama atakuwa amemaliza jengo? Sasa atakuwa hapa hapa ghorofa ya pili labda. Sababu miezi 6 kajenga moja. Miezi mingine 6 sasa atajenga moja nyingine. Huyo hafai. Kwa hiyo mimi maneno ya kuremba sitaki kusikia. Kwanza huyu bwana hakuwa na bondi. Mtu ambaye hana bondi maana yake nini? Maana yake hana uwezo. Hiyo peke yake ilikuwa ikuambieni nyinyi kwamba huyu hana uwezo. Sasa nasikia huko Wizara ya Elimu mkiulizwa kwa nini huyu bwana ambaye hana uwezo, mnasema rais ndo kasema huyu apewe kazi. Mimi namjua huyo. Wewe bwana, funga kinywa. Unatuchelewesha. Hii kazi ilikuwa sisi tunategemea mwezi ujao tupokee shule. Hapa tunakuja kuangalia nini? Kwa salama yako. Tuachie kazi. Kwa sababu umevunja masharti ya mkataba. Masharti ya mkataba ni miezi 6. Masharti ya mkataba lazima uwe na bondi. Wewe huna bondi, miezi 6 uko ghorofa ya kwanza, yani hata ghorofa moja hujaanza, umevunja mkataba. Ondoka kwa amani na salama. Usije kuomba tena kazi Zanzibar. Sitaki kukuona kwa sababu huna uwezo. Hii kazi itafanya mtu mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.